As-saimuna fi nnar, kuna watu waliofunga lakini hum fi nnar, wamefunga lakini hum fi nnar, kutokamana na makosa kama haya ya kutukana watu, ya kuwasingizia uzinifu watu, ya kumwaga damu za watu. Lakini sio hivyo, watu hawa pia wamepiga watu bila hatia. Ndugu zangu, antakilu bihadaratikum sharifa hadhi, na kuhamishani kidogo kuizungumzia hadithi hii kwenye hichi kipengele. Nchi ya Irani kabla ya kuingiwa na maangilio haya ya Ismailu Safawi aliyeingia kwa sura ya sunna kwenye nchi ya Iran, nchi ambayo ilikuwa imejaa ulama min ash-Shafi'iyya wal-Hanafiyya wal-Malikiyya, al-Imam Shirazi, al-Imam al-Asbahani na wengineo katika maimamu dhikham, maimamu wakubwa wakubwa wametoka katika mji wa Irani. Na miaka hiyo ya nyuma ulikuwa ni mji ambao yusharu ilaihi bil banan, ni mji unaoashiriwa kwa vidole, ni nchi inaashiriwa kwa kheri, inaashiriwa kwa mazuri. Al-Imam Shirazi Shafi'i, hili bahari la elimu, Al-Imam Shirazi hadha min Iran, anatokea katika nchi ya Iran, Furs. Hii ni miaka ya nyuma sana, mpaka mwaka 1900 na kitu, mpaka mwaka 1090 na alipokuja kuingia bwana mmoja aitwaye Ismailu Safawi, akauleta utawala wa Safawia katika nchi ya Iran. Mwanzo wa historia yake alikuwa ni Sunni, kwa sababu kipindi hicho utawala ulikuwa ni utawala wa Daulatul Uthmaniya, utawala wa Uthmani Empire uliokuwepo Uturuki kabla ya kuharibiwa na Ataturki alayhi min Allah ma yastahiqu. Ismail Safawi aliingiza katika nchi wa Irani, akaanza harakati polepole, wa adkhala tashayu'a fi Iran, akaingiza ushia katika nchi ya Iran, akaanza kunyanyua sha'nu ahla bait Rasulillah, akaanza kunyanyua jambo la familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile wayuhinu amra sahaba, na akaanza kulidogosha jambo la masahaba wakina Abu Bakar, wakina Umar, wakina Uthman, wakina Talha na wengineo. Sumu hii imekuja kuzaa watawala mbalimbali mpaka huyo aliyeondoka Ayatullahi Al-Khomeini alayhi min Allahi ma yastahiqu. Ndugu zangu, tunazungumza historia hii wa nahnu ala dhukrin, tukiwa na kumbukumbu zilizokuwa thaqiba, tunayaona yanaendelea kwenye ulimwengu wa leo hii. Msije mkaisahau historia hii. Ismailu Safawi ili kupata nguvu katika nchi ya Iran, katala ulama, aliua wanawachuoni, alibadilisha madarasa mbalimbali ya kiilmu. Utawala wake na waliokuja baada yake walibadilisha Irani na kuwa ni biladu tashayui, ay biladu almajusi, ni nchi ambayo imejaa umajusi wa kishia. Mashafii waliokuwemo ima waliuliwa, ima wengine walikimbia nchi. Mji ukabakia tahira, ukabakia msafi bitashayui. Waliokuwa watu wa sunna wakauliwa katika nchi ya Iran. Na mimi ninakupa challenge ndogo tu, ninakupa challenge ndogo tu kwa wakati huu. Una simu yako, una marafiki zako wanasoma Iran, Watanzania wasiokuwa Watanzania, fasaluhum, waulize aina tujadu masajidi ahli sunna, aina tujadu masajidu ahli sunna, misikiti ya watu wasiokuwa mashia inapatikana wapi katika nchi ya Iran? Misikiti yote hudimat, ilibomolewa, ima kubadilishwa madrasa mbalimbali. Madrasa iliyokuwa maarufu Madrasatul Faruq, madrasa ilijulikana kwa jina la Umar bin Khattab, ghuyirat wa budilat, ilibadilishwa, na wakati mwingine walibomoa ukuta wake wa mbele Na wakalifuta jina lililokuwepo pale. Hawataki kusikia jina la Umar bin Khattabi katika nchi ya Iran. Walihadha, na ndio maana mnawasikia al-Iraniyun hinama yasiluna ila al-Kaaba, pindi wanapofika kwenye Kaaba, ile Kaaba al-musharrafa, wao wanapofanya tawafu wanasema Allahumma il'an sanamai Quraish, ewe Allah yalaani masanamu mawili ya Kiquraishi, Abu Bakari na Umar. Hawa watu hawa walipoweza kumakinika kwenye nchi yao ya Iran, mmoja ya siasa walioitumia ni ya kuwasomesha vijana wao elimu ya kiulimwengu, kwa sababu target ya kishia na kiiran ni kuitawala Jaziratul Arab, yani zile nchi zote za Kiarabu unazozijua wewe. Makusudio ya Mwirani, nuktatul intilaqi ya mwanzo ni zote ziwe tahta saitarati, aweze kuwa juu ya hizo nchi zote. Alitoa nguvu kubwa sana na mali kuwasomesha, aliwasomesha, na ndio hawa mnawasikia leo Irani ni nchi inateteresha dunia kwa silaha.